Glory to Jesus. The Lord is good. The Lord is wonderful. A blessed Sunday to you. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mwema, ameniokoa mama taifa, na leo niko na neno kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na neno, niko na habari njema. It's a Sunday na natumai kwamba unaenda kubarikiwa hata mahali ambapo utakuwa unaenda katika ibada. Mungu akutende mema, Mungu akubariki na akuinue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Now, Jumapili ya leo nimehisi katika moyo wangu sana kuzungumza kuhusiana na huruma za Bwana. Rehema za Bwana. Rehema ndio the mercies of God. Ya neema ya Bwana, the grace of God. Yaani unaona huruma, neema, rehema zote zinaandamana tu, ni more or less the same thing. Lakini cha muhimu ni kujua kwamba God is a merciful God. God will not show you mercy vile ambavyo mwanadamu anaweza akakuonyesha. Do you know we live in a world where ni rare sana kupata mtu ambaye atakuhurumia kutoka kwa moyo wake wote, kutoka kwa kilindi cha moyo wake. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu hawana huruma. Atakutesa tu and they feel nothing. Atakuibia mali yako, they feel nothing. Ataona ukihangaika, ataona watoto wako wakihangaika, atakuona ukiwa mgonjwa, unaendelea kuumia, unaendelea kufinyika. The more unaendelea kufinyika, ndio anafurahia. What kind of people are these? Mafarao wamejaa. Watu ambao hawana moyo kabisa wa huruma. A boss ambaye hana kabisa moyo wa huruma. Hawa watu wanatuzunguka katika ulimwengu wa leo. But thank God, shakaribazikata. Thank God ya kwamba kuna huruma za Bwana ambazo huwa zinazungumza, rehema za Bwana ambazo zinazungumza. Biblia katika kitabu cha Waebrania 4:16 inatuambia kwamba sogelea katika kiti cha neema, upate huruma, upate neema, upate msaada wakati shida zinapoingia. Nimekuja kukuambia hivi, kwa Mungu kuna huruma. The mercy seat of the Lord is speaking mercy, is speaking grace, is speaking another chance. The mercy seat of the Lord. Inuka, sogelea kiti cha huruma, kiti cha rehema, kiti cha neema. Run into the mercy seat of the Lord. You will obtain mercy. And when mercy speaks, any other voice becomes noise. I decree and I declare mercy upon your life today. Mungu akuoneshe huruma katika jina la Yesu Kristo aliye hai.